Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno hili linamaanisha nini? Nimekuatia Mungu au nimekuatia kwa Mungu. Neno hili ni neno zito sana, na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayemwatia mambo yake, basi humfanyia mambo kwa namna ambayo kwamba hakuyatarajia. Ogopa kumnyanyasa mtu, kumdhulumu mtu, kumpokonya mtu, kisha akwambie neno kama hili, nimekuatia Mungu. Sikiliza hichi kisa. Ndugu wawili, mmoja alikuwa maskini sana na mmoja alikuwa na uweza wastani, akawa ameoa, akawa na mtoto. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikapita, yule ndugu alooa akafariki, akaacha mtoto mdogo ambaye kwamba yuwanyonya na mjane mke wake. Yule ndugu alokuwa ni maskini sana, yuaishi vijijini, akaja katika mazishi ya ndugu yake, kisha akakaa kama kuwasaidia mjane huyu, mke ambaye ni wa ndugu yake, na mtoto wa ndugu yake mdogo ambaye ni yatima kimaisha. Yule mjane kuona huyu shemeji yake yuwamsaidia na kwa imani yuwasimama katika baadhi ya kazi za ndugu yake, ikabidi aandike authorization ya kumwachia mali yote aweze kuyapeleka. Lakini kwa bahati huyu ndugu hakuwa ndugu. Alipopewa ruhusa kwa mkataba, akaanza kuuza mali ya ndugu zake yote bila kujali kwamba kuna mjane, kuna na yatima. Baada ya kuyauza yale mali, akasafiri akaenda zake kuishi Amerika. Poishi Amerika, akaja akafungua makampuni, akafanya biashara. Mwenyezi Mungu akawa akamfungulia katika biashara kama ile. Saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata dhalimu humfungulia, inna Allaha la yumli lidhalim. Mtume SAW atuambia Mwenyezi Mungu humpa muda ule dhalimu, pengine hasa arudi nyuma. Huyu bwana akapata mali mingi, akaoa kule Amerika, akazaa familia, akarudi kule mji alokuwa kuna mtoto wa ndugu yake, akafungua makampuni ya kuuza magari, akajenga nyumba nzuri sana sana katika mtaa wa kitajiri sana. Yule mtoto akapata habari baada ya miaka mingi kwamba ami yako amerudi kutoka Amerika, yuko hapa na amefungua kampuni hapa na yuaishi sehemu fulani. Akaenda akamtembelea kwamba wao wanaishi kwa shida, akamwelezea, ami yangu, naomba unisaidie chochote katika alokuachia babangu, maisha yetu yamekuwa magumu. Baada ya takriban zimepita miaka haipungui 18. Yule ami akamfukuza na kumfurusha na kumtoa vibaya yule mtoto, na akamwambia tena, usijaribu mara pili kukurubia nyumba kama hii. Babako hakuniachia kitu, wala mimi sikupewa kitu na babako. Haya mali yote niliyoyachuma ni bidii yangu. Mtoto akatoka hali ya kusikitika, akamwambia ami, kumbuka nimekuatia Mwenyezi Mungu. Ami asilijali neno kama hili. Mtoto akatoka akarudi kwa mamake. Yule ami akazidi kulipanua lile jumba, akalitengeza kwa vizuri zaidi. Akawapigia simu familia yake iliyokuwa Amerika, mke wake na watoto wake waje zao huku, haina haja tena kuishi Amerika, hapa biashara imenoga, biashara imekuwa, biashara imefunguka, waje na ana nyumba nzuri, waje waishi zao huku. Ile famili ikatoka kule Amerika. Huyu ami akatoka kwenda airport, akachukua gari lake lilokuwa zuri, akasema nitakwenda kuwapokea mimi mwenyewe. Alipokwenda kuwapokea, katika kurudi zao, hukumu ya Mwenyezi Mungu ikapita, akapata ajali, wakafa wote, ami, mke wake na watoto wote. Ikabidi hakuna mwenye kumrithi ila yule mtoto wa ndugu yake alochukua mali ya mtoto wa ndugu yake na ya mjane, akaenda akayauza akafanyia biashara na akamfukuza, ndiye atayariki mali yote. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, wewe tuma haya mali, lakini utakuja kumpa mwenyewe haki yake. Nimekuachia Mungu. Ikarudi Mwenyezi Mungu akamwambia, maadamu umeniachia mimi, na mimi mali yako haya nakupa. Kwa hiyo na sisi kuna wengi katika wanaosikiliza wamedhulumiwa na wenzao au wamewahi kuwadhulumu wenzao. Wewe uliodhulumiwa usikate tamaa, muachie Mungu. Ikiwa Mungu hatakupa hapa, lakini atakupa akhira. Lakini jua hakika wewe uliodhulumu kwamba Mwenyezi Mungu kuanzia hapa hatakupa maisha ya raha, hatakupa maisha ya anasa, na waweza kukusanya ukaenda ukampa ule ulomdhulumu kwa kijopo kimoja yote, ukampa mali yote na ukaondoka umehasirika, umepata hasara duniani na kesho akhira. Kwa hiyo usikubali mtu kukwambia nimekuachia Mungu kwa dhulma, kwa unyanyasaji, kwa upokonyaji wa haki yake. Jaribu sana kuepuka kuambiwa neno kama hili, na jua haya malipo ya duniani ni machache sana, lakini malipo ya akhira ni mabaya zaidi. Kwa hiyo tusidhulumiane, tusinyang'anyane, tusipokonyane. Na ikiwa umepokonya, umedhulumu, umenyanyasa, hakikisha regesha haki ya watu na uwatake msamaha kabla haikija kupiga kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Ahsantum wa jazakumullahu khair.